Na mtazamaji mahali popote ulipo, ni muda mwingine tena ambao ninamshukuru Mungu kwa upendo wake mwingi na nafasi hii aliyotupatia katika siku hii ya leo. Tuna kila sababu ya kumshukuru kwa ulinzi wake, pia kwa namna ambavyo ametutunza na kutulinda. Jina lake lizidi kutukuzwa sana. Hebu tuombe kabla sijaenda tena kutafakari neno lingine katika masaa haya ambalo litakubariki na kukuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa sababu ya upendo wako mkubwa katika maisha yetu. Nakuja mbele zako nikiwa na imani kwamba Bwana uko pamoja nasi, utatulinda, utatutunza kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Masaa haya ninaomba neema yako isipungue kwetu. Napoenda kujifunza somo hili la pekee, naomba ukawe pamoja nasi katika jina la Yesu, amin. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji mahali popote ulipo, Yesu alipokuja hapa duniani katika mwili, alikuwa pamoja na wanadamu, aliishi pamoja nao, kwa sababu kihistoria Yesu ameishi kwa miaka 30 mpaka 33, wanahistoria wanajaribu kuona hivyo. Na alipoishi hapa duniani miaka yake ya huduma ilikuwa ni miaka 3. Lakini alikuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Alipotamani sasa kuanza kujidhihirisha kuwa yeye ni nani, siku moja alikwenda kwenye harusi mahali fulani akiwa amealikwa yeye pamoja na mama yake. Nataka tusome hicho kisa, alafu baada ya hapo tujifunze mambo machache katika kisa hiki. Kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema, na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipotindika, mamaye Yesu alimwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia basi fanyeni. Biblia inasema katika hii harusi huko Kana wakatindikiwa divai. Kutindikiwa manake ni kuishiwa au kupungukiwa. Wakakosa divai. Yesu anamwambia mama, hawa watu hawana divai. Na Yesu anamwambia mama yake, mama, tuna nini mimi na wewe? Lakini mama anawageukia wanafunzi wake, anawaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Anawaambia wale watumishi, fanyeni lolote atakalowaambia. Ule mstari wa 6. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha. Kila moja lapata kadri ya nzito 2-3. Yesu akawaambia, jazilizeni mabalasi maji. Nao wakayajaza hata juu. Biblia inasema Yesu akawaambia wale wanafunzi, jazeni mabalasi maji. Na Biblia inasema hawa wanafunzi wakajaza mabalasi maji hata juu. Nikawa najiuliza vitu vichache sana katika kisa hiki. Hawa wameishiwa divai. Na divai kipindi kile ilitunzwa katika vyombo vya thamani, vyombo vya silva. Ili divai iheshimiwe, ilitunzwa katika vyombo vya thamani. Na ilipotunzwa katika vyombo vya thamani, ilipata ile heshima kwamba ni kinywaji muhimu kwenye shughuli. Lakini Yesu anawaambia jazeni mabalasi maji. Mabalasi ni nini? Mabalasi ni vyombo vilivyotengenezwa kwa ajili ya kutawadhia, kunawa mikono. Watu walipoingia kwenye harusi au shughuli yoyote walilazimika kutawadha. Kwa hiyo kwenye huu ukumbi yalikuwepo mabalasi 6 ya kutawadha. Haya mabalasi yalitengenezwa kwa asili ya mawe, yalitengenezwa kwa mawe na yakawekwa nje ya ukumbi. Sasa Yesu anapotaka kufanya muujiza, anawaza yale mabalasi, anawaambia watumishi wake, jazeni mabalasi maji.
Na kwa sababu wameishiwa divai, hawakuwa na sababu na muda wa kumhoji Yesu, kwa nini unasema tujaze mabalasi maji? Na kumbe kuna mahali katika maisha yako Mungu anapoachia neno kwa ajili yako, huna haja ya kuhoji kwa nini amesema. Hawa wanafunzi, Biblia inasema wakajaza mabalasi, si tu kujaza, wakajaza hata juu. Napenda imani ya hawa watumishi. Walipoambiwa jaza mabalasi, sio tu kwamba walijaza, bali walijaza hata juu. Walijaza zaidi ya kile kipimo cha kawaida. Mungu anapokupa maelekezo yoyote ya kufanya, fanya yale maelekezo kwa kipimo cha kuzidi, kuonyesha imani, kuamini kile alichosema kwamba kinaweza kutokea na kitatokea. Walipojaza mpaka juu, ndipo Biblia inasema katika ule mstari wa 8, akasema sasa tekeni mkapeleke kwa mkuu wa meza. Wakapeleka. Walipomaliza kujaza, Yesu anasema hakikisheni hii divai iliyopatikana ipelekeni kwa mkuu wa meza. Yesu anataka wa kwanza atakayeonja divai hii ni mkuu wa meza. Sikiliza, hii itakusaidia. Mungu anakuheshimu sana, haijalishi umedharauliwa kwa kiwango gani. Haya mabalasi huenda yalidharauliwa kwa sababu mara zote yalibeba maji kwa ajili ya kunawa mikono, mara zote yalibeba uchafu kwa ajili ya watu walionawa mikono, lakini mara hii vyombo hivi visivyothaminiwa vinajazwa maji kwa neno la Yesu na kubeba kitu cha thamani katika vyombo hivi. Sikiliza, watu wengi sana ambao wamedharauliwa, Mungu anaweza kubadili maisha yao yakawa maisha yenye baraka tofauti na vile unavyowatazama. Yesu anayaona haya mabalasi. Muda huu Yesu hahitaji vile vyombo vya thamani viwe na divai. Muda huu anayaona yale mabalasi na anawaambia jazeni mabalasi maji. Neno linasema wakajaza hata juu. Haya mabalasi kama yangekuwa yanaongea, yaliona yamepata favor, kwa sababu hayajawahi kubeba kitu cha thamani. Ni mara hii tu yamebeba kitu cha thamani. Vile vyombo vya thamani viliendelea kukosa divai, lakini mabalasi yasiyo na thamani yalikuwa na divai. Kuna muda unaweza ukawaona watu waliokuwa wa thamani, itafika mahali ule uthamani wao hautakuwepo tena, lakini vile visivyokuwa vya thamani, Mungu ataweka thamani ndani yake. Ndio sababu katika hatua zozote za maisha usimdharau mtu kwa kumtazama. Maisha yake yanaweza kubadilika muda na saa yoyote, muda usiodhani, Mungu anaweza kubadili historia ya mtu. Haya mabalasi yamebeba divai, na Yesu anasema hii divai pelekeni kwa mkuu wa meza. Katika maisha yako unahitaji mtu atakayekusemea, mtu atakayesema mema kuhusu wewe. Haya mabalasi yalikuwa nje, Yesu alikuwa ndani, lakini haoni vyombo vilivyo ndani, anaona mabalasi yaliyoko nje. Kuna muda unahitaji watu waliopo ndani wakusemee. Huenda kwenye kampuni, huenda kwenye kazi, huenda kwenye biashara, unahitaji wasemaji. Na msemaji aliyetumwa na Mungu akisema, anakusemea vizuri muda ambao wewe haujui. Leo hii tuna marafiki ambao wakiulizwa vitu kuhusu sisi wanasema ngoja nikamuulize kwanza. Hatuhitaji watu kama hao katika maisha yetu. Tunahitaji watu ambao wanajiongeza. Wakiulizwa chochote kuhusu wewe wanasema naam, huyu hii kazi anaweza, hii biashara anaweza, hii ofisi anaiweza, hii kampuni anaiweza. Unamhitaji msemaji katika maisha yako. Yesu aliyasemea mabalasi na yale mabalasi yakajazwa maji hata juu. Yesu anasema sasa tekeni mpeleke kwa mkuu wa meza. Mstari wa 9. Naye mkuu wa meza alipoonja yale maji aliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi wake walijua, wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza akamuita bwana harusi. Alipomuita akamwambia bwana harusi, mbona umeleta divai tamu na njema hata sasa? Watu wengine huanza na iliyo dhaifu halafu baadaye wakaleta iliyo njema. Imekuwaje kwenye harusi yako kila kitu ni chema? Sikiliza, maisha yako yatakapobadilishwa na Yesu, kila atakaye kutazama ataona wema wa Mungu katika maisha yako.